Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikanifikiria, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami, akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi nami, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana wa nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao asema hivi, nao kwamba watu wasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii nimekuwako miongoni mwao. Mstari wa 6. Na wewe wala usiyaogope maneno yao, japokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao za kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Usiogope, maana utakuwa pale utakapokuwa unawaambia kutatokea miba, kutatokea nge. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa pale wale, miba ya michongoma itakuwa pale, ambapo vitu vyote vile ni vya kufanya moyo wako ama mwili wako uumie. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa nje napotamka hakuna asiyeujua, ambavyo Mungu amesema ya kwamba napokutuma jua vitu vile utakaa juu yao, vitakaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokutuma ukawaambie watu wale, wewe na mimi hapa tutakapoenda kuambia watu wale ambao wamemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yaliyotajwa mahali hapa ya kwamba tutakutana nayo, elewa ya kwamba tutakutana nayo. Kama ni nge utakutana na wao, kama ni miba, michongoma, yote utakutana nayo. Lakini chenye Mungu anakusisitiza ni kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu Mungu wako ndiye aliyekutuma kwenda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi inawezekana hivi vitu vikakutatiza ndani ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili ukaweze kuelewa hili neno jinsi nilivyokuelekeza mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Inastahili ukaelewe kwamba wakati ulipotumwa kwa hawa watu, Bwana Yesu asifiwe, kuna vitu Mungu ametangulia kuviona kitambo wewe uvione, yeye ameshaviona mbele yako. Anakuagiza wewe mwanadamu uliyemkubali, ili unapokutana na vitu kama hivi usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, maana Mungu wako ako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui vitu hivi ni lini utakutana navyo, lakini neno ameliweka likutayarishe. Neno la Mungu liwa linakutayarisha ili uendapo kukutana na vitu hivi ukalikumbuke neno wakati ulipokuwa ukitumwa katikati ya watu hawa, watu wenye mioyo migumu, watu wasio na sura, walio na sura ambayo haina haya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Waliomwasi Mungu, unapofika kwao, wakati unapowaambia habari iliyo njema, wakati unapowaambia maneno yaliyo mazuri, Wanakugeukia watu hao. Asifiwe Yesu. Basi mwanangu, kuna vitu vitawekwa mbele yako. Shetani ataweka vitu hivi mbele yako, utakutana navyo hivi vitu, lakini usiangalie uchungu wake. Hivi vitu vitakuchoma, lakini usiangalie uchungu ule ambao vimekuchoma nao. Asifiwe Yesu. Bali uangalie Kristo msalabani, mahali yeye aliteseka ni kwa ajili yako, na akakukomboa, akavumilia na akakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mahali ulipotumwa nyumba ya Israeli, haukutumwa mahali palipo pazuri. Utakutana na mahali, utakutana na vitu vile ambavyo Mungu amekuahidi. Uzuri wa Mungu, kama kuna kitu kibaya anataka kukuandaa na kuambia usiogope. Usiogope. Hali yoyote ile, hali yoyote ile ngumu ambayo inaweza kukufanya utoe machozi, ni mwiba, ni inge. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa usiangalie haya yote, ukikutana nayo imani yako itarudi chini. Usipoangalia imani yako, shetani ametarget. Elewa hivyo. Asifiwe Yesu. Na ubaya wa shetani atembei kwa miguu ukamuona, ukasema yule ni shetani, wacha nimwepe. Bwana Yesu asifiwe. Udanganya watu wa Mungu, ile kule kudanganya kwa kwanza, mpaka leo udanganya kaingia ndani ya mwana wa Mungu na akamtumia, akawa mwiba kwako, akawa inge kwako, akawa mchongoma kwako. Lakini Bwana akasema ya kwamba hayo yote msiangalie, angalieni Kristo. Na watuma mimi, angalieni mimi, nitakuwa pamoja nanyi kati ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa tukaishinde, inatupasa tukaweze kushinda hivyo vitu kama Mungu ametuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Kama Baba ametuambia ya kwamba hatuna budi tutakutana navyo, utakapotafakari neno utapokea nguvu na utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hey, utapokea nguvu, utasonga mbele na huduma itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumepewa vitu vya kutupima imani. Je, wakati nitakapochomwa na mwiba, nitaangalia mwiba ama nitaangalia Kristo? Ole wangu nikianza kuangalia mwiba na nijitoe mwiba. Siku zitapita nikiwa pale najitoa mwiba na kusikiza uchungu wa mwiba. Lakini hajaniita, aliyeniita sijafika kwake. Na nataka kufika kwake. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anzia ule mstari wa 5 ushuke mpaka mstari wa 6. Haleluya.
Nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Maana hao ndio nyumba ya Israeli huu hao. Hata hivyo hawatajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao. Ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe utakaa katikati ya nge isiyo, usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi, nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kwa nyumba ile yenye kuasi.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia wewe ninakuambia. Nani anayeambiwa? Sikia wewe ninakuambia. Kwenye nyumba ya kuasi usiwe kama wao walioasi.